Umezaa?
Eh, niko na mtoto mmoja.
Karibu.
Asante. Alafu pasta, nilikuwa na shida kubwa. Bwanangu ametoka huko kwetu mwaka wa 2023 akakuja hapa kutafuta maisha. Tulikuwa na maisha ngumu,
Kumbe unajua Kiswahili, tuendelee tu.
tulikuwa na maisha ngumu, tulikuwa na njaa huko kwetu, tulikuwa na umasikini, watu wakacheka. Alafu Mungu akafungua njia, bwanangu akapata pesa ya transport akafika hapa Kenya. Bwanangu anaishi hapa Kenya miaka 3, alafu hiyo miaka yote hakupata kitu, hakupata pesa. Alafu mwaka wa 25 ananiambia
Umejaribu sana, nisalimie. Uko sawa kabisa.
sana
Tuendelee tu. Alikwambia nini?
Ati kuja hapa Kenya, mbona maisha ilikuwa ngumu, mimi sikupata pesa, na wewe unaona.
Anakuuliza, nimekuja hapa na maisha ni ngumu.
Eh,
Soro yake ni kama heri arudi nyumbani.
eh. Akaniambia ati wewe kuja hapa Kenya, wewe unajua kutafuta maisha, ukuje hapa nikupe pesa alafu utafute maisha. Nikafika hapa Kenya mwaka wa 2025.
Wewe na bwanako nani alikuja mwanzo? Number one. Ehe. O, sasa anakwambia utoke nyumbani uje hapa Kenya.
Eh,
Akutafute pesa akupe, uweke biashara because maisha yalimkalia ngumu.
eh, eh, eh. Nikafika hapa Kenya mwezi wa 11, nikamuuliza sasa, hiyo pesa ulikuwa nao nifanye kazi yangu? Akaniambia mke wangu, sina pesa. Nikaishi hapa Kenya mwezi moja, miezi 2, mwezi 3, hakuna hiyo pesa kuiona.
Au kuona pesa.
Eh.
Uko sawa kabisa, endelea tu, usione aibu.
Alafu nimeona maisha yetu ya, ya zamani ni ngumu sana.
Sio mazuri
Nataka pasa utuombee. Hakuna nyumba, hakuna shamba, hakuna pesa.
kule nyumbani.
Nataka utuombee tupate pesa, alafu tuende kuangalia mtoto wetu
Mtoto wako wapi?
huko kwetu.
Burundi. Na unafanya kazi gani hapa?
Sina kazi mimi, anafanya kazi ya pikipiki,
Na huyo anaendesha pikipiki
hakuona pesa, na nyumba ya kulipa hapa Kenya ni ngumu.
kuliko Burundi. Nisaidie mtu kidogo kwa hiyo jambo. Bwana sifiwe. Ukijua hauna roho ya ufanisi, kaa kwenu. Narudia, ukirealize hauna roho ya kufanikiwa, kaa kwenu, utateseka. Omba Mungu akupe roho ya ufanisi. Anywhere that you go, ufanikiwe. If you realize hauna roho ya kufanikiwa, kaa nyumbani, wacha kutoka. Kinachotupeleka kule ni kufanikiwa, sio kubadilisha maeneo. Ni aibu ukisema mimi nakaa Nairobi na una hata kuku ngapi, na umerudi nyumbani ukiwa umezeeka. Unaambia watu nimeretire, was in Nairobi. Useless. What you speak out does not look like you, the life that you live. I was in America, I came last year. No, I stayed in America for almost 27 years. What is that? Hauna hata mbuzi ngapi? And you tell people you are in America. Do you know Tanzania? Ukitoka hapa Kenya, ukienda Tanzania, ni sawa ienda huko hata crusade. Wanatuona ni kama tumetoka Amerika, watu wa Kenya. Wanatuona ni kama tumetoka Amerika. 10,000 ya Tanzania ni 500 ya Kenya. 10,000. Ukitoka hapa na 500 ambao mnakula kwa hoteli mara ngapi kule?
Ni pesa mingi sana. Ukichukua 100,000 unaweza kuingiza kwa mifuko yako hapa na ukatembea. Ya Tanzania haingii. Haingii. Na mtu anatoka hapa nyumbani kwao anasema naenda Tanzania. You are changing the place of the spirit. Ni maeneo ulibadilisha, ukatoka Kenya ukaenda Tanzania, lakini umaskini ni ile ile. Ukijua una roho ya ufanisi, tulia at home. Stay at home until God visit you. Ukijua una roho ya kuolewa, kaa nyumbani, la sivyo utahesabu ndoa kama 20 na ukai mahali popote. Naomba leo mufanikiwe nyote kwa jina la Yesu Kristo.